Kwaje ni Mr. T Tambo, kama nilivyokuambia kwamba nipo kwenye kipindi cha The Location na for now nipo maeneo ya Bukirasazi. Kuna waigizaji wamoja ambao wako wanaigiza filamu zao, kwa hiyo niliona isiwe mbaya Mr. T Tambo akija kutembea, kwa sababu si unajua Tambo ni kipenzi cha watu, na alafu mimi napendaga sana nikiwa maeneo kama haya tuweze kupiga na story mbili tatu na waigizaji wenzangu wa filamu nini, tunaongea matatizo ili hata nyinyi mashabiki wetu na mashabiki wote wa filamu waweze kujua ni matatizo gani ambayo yanayowakuta waigizaji kwenye location, kama vile kuna mwanadada mmoja ambaye nimemuona pale vile maeneo ya pale. Kwa hiyo nataka ni kwa sababu nimeona kama vile amechoka, wenzako wanashoot kule, lakini amekaa pale. Kwa hiyo nataka nizungumze naye maneno matatu. Kama kawaida kama nilivyokuambia, usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, patakuja alama kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa anapata notification zote. Karibu sana. Yes, kama nilivyokuambia lazima mimi Tambo niweze kufika, yani kama kawaida. Inakuwaje sister?
Poa, niko fresh.
Uko salama? Ah, nafurahi sana kukuona yani.
Mm.
Yeah. Nilikuwa maeneo ya kule vile naona wengine mko mnashuti shuti movie zenu hapa, nikasema ah, sio mbaya kwamba mtu akija kukuona alafu tukajipiga zetu story hapa kidogo tuweze kuzungumza ugumu ambao mnaopata kwenye kazi zenu. Na wewe unaweza kunipatia ruhusa kidogo tukaongea hata dakika 5?
Hamna tatizo.
Okay, kwanza labda vizuri unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina wananiita ni Chance. Yeah.
Chance, ulianzaje kuigiza?
Ah, ni kitu kinanivutia tu nakipenda na ndio maana kwa sasa hivi naigiza.
Yeah. Na ulikipenda toka mwaka gani na kitu gani ambacho kilichokushawishi wewe baada ya kukipenda huyo mwaka, ni kitu gani kilikushawishi wewe kuingia kwenye tasnia hii ya filamu?
Ah, kwa mwanzo nilikuwa nakipenda ila sikuwa najiamini na nilikuwa naona utafikiri sijakuwa sawa, lakini siku za nyuma hapo ndo nimeshawishika yani kuna group nimeliona nikaona lipo sawa kweli, nikaona sio mbaya nikijiungana nao. Yeah.
Na ulianza mwaka gani sasa filamu?
Bo, labda niseme mi ni mpya, so kusema nimeshazoea ndo ningali naanza.
Na vipi kutokana na vile labda ugumu mkiwepo location hapa, unaonaje huyu ugumu kabisa utauweza na kusema kwamba utaendelea kuwa muigizaji wa filamu?
Yeah, pale unapojitolea kwa kitu unachokipenda waga hauwezi ukatia ugumu mbele. Unataka ni kile kitu ambacho unakipenda unakitia kwanza mbele, alafu ugumu ndio utafuatia baadaye. Mm.
Na ni kusema kwamba unajua filamu saizi filamu haina hela. Tuongee tu kweli, filamu ya Burundi haina hela. Kwa hiyo kutokana na hilo swala umejipanga vipi kwenye hii tasnia wewe kama Chance?
Ah, tunajaribu jaribu nini kwa kuungana si wenyewe nini. Yeah. Labda niseme hivyo. Maana tukisema kitu cha hela kweli tamthilia yetu hapa Burundi haina hela, lakini kwa kuungana si wenyewe najua tunaweza. Mm.
Labda nizungumze kwa vile ulivyoingia kwenye hii tasnia. Na kuna mwingine ambaye bado hajaingia anatamani sana aje kuingia kwenye hii tasnia ya filamu. Una kitu gani cha kumwambia?
Kama ni kitu anachokipenda, labda tu nimwambie aendeleze
Lengo yake
malengo yake, kwa sababu sanaa ni kitu kizuri sana, hasa kwa watu wanaopenda sanaa ni kitu kizuri sana, afu kinavutia na kina raha yake tu, niseme hivyo.
kabisa. Kuna watu wengi ambao wanasema kwamba katika filamu wanawake wengi sana ni wa sijui wa malaya, sijui wanaume wa malaya. Kwa hiyo hiyo issue wewe katika kuingia kwako katika uigizaji, wewe hilo swala likija kutokea kwako utalipokeleaje?
Ah, ni sawa tu, unajua wanawake wanatujaji sana kwa vitu vingi sana, kwa hiyo siwezi nikashtuka kwa sababu mimi waga nikishapendaga kitu hata useme vipi, yani I don't care. Mi nafuatilia mambo yangu, nafuatilia na focus kwenye kitu changu kile ninachokipenda basi.
Kabisa. Na ukitazama vizuri movie zetu za Burundi, ma actress wengi sana tunawakosa, wale ma actress wakubwa kusema kwamba huyu ni actress ambaye anayekubalika kabisa yani. Inatokana na nini? Kwa sababu wanawake tunaona mpo wengi waigizaji, lakini star mkubwa wa wanawake aidha kama vile tunavyomjua katika upande wa music kuna Natasha, kuna Shan Queen, kuna sijui wakina nani hawa wengine hawa wapo wengi wengi. Lakini kwenye filamu hatujawahi hata kusikia mmoja, hata Shua, hata Ringa, hakuna hata jina moja lishawahi kutajwa.
Ah, kwa Burundi bado tuko chini, alafu hatujajua kusapotiana nini, hatujakuwa na ile support. Ndio maana kwa sasa sioni hakuna mwanamke ambaye ana jina hapa kwa kupitia kitu cha filamu. Mm.
Kwa hiyo kutokana na hilo sasa umejipangaje wewe kama wewe Chance? Kwa sababu unajua usikie jina lako Chance unazungumzia Bahati eh. Umejipangaje wewe kama Bahati?
Ah, nimejipanga tu kisawa na imani nitafika mbali, nitafikia malengo yangu. Yeah.
Basi Mwenyezi Mungu akujalie sana kwa hilo.
Amina.
Eh bana, tukirudi kwenye movie sasa umecheza sehemu gani?
Ah, nimecheza sehemu ambayo nimekuwa Labda msaidizi wa rafiki yangu niseme hivyo.
Rafiki yako alikuwa anaiba, alikuwa anafanyaje?
No, palikuwa na issue anataka kujishughulisha vitu kama hivyo. Sasa mimi ndo wa kumuelekeza katika mambo yake.
Ya bana, ni Mr. T Tambo kwenye mic hapa ya Indundi TV, niko pamoja na mgeni wangu, labda ni mimi ndo mgeni, si ndio? Kwa sababu nikuta location ya kwa sababu niko naye hapa Chance ambaye ni Bahati, anakuambia kwamba Burundi hamna waigizaji wa kike. Anyway, waigizaji mnafanyaje nyinyi waigizaji wa kike? Patoke kama star, tumsikie kama Labamba, tusikie kama Shan Queen, tusikie kama wale wengine wale, lakini hapa Burundi noma. East Africa huko kuna actress wakubwa wa Tanzania, wa Kenya, Uganda nini. Labda kwa kumalizia malizia, mimi napenda sana ulivyokuwa ukigiza vile. Kwa hiyo halafu unasema kwamba umeanza hivi hivi, ni kweli kabisa au kuna yale mazoezi ambayo uliyafanyia chini ya kitanda?
No, nilikuwa sijawahi, ndo naanza anza sasa.
Ndoto gani kubwa ambayo uko nayo wewe kama Chance katika uigizaji wako?
Na ndoto kubwa yani niseme tuwe kama wa niseme niwe kama Irene Uwoya wa hapa Burundi labda.
Irene Uwoya. Unafahamu vizuri Irene Uwoya?
Yeah, namfahamu japokuwa tuingiliani ila napenda sana anavyoigiza.
Yaani ni kusema kwamba yule ni modo wako.
Siwezi nikasema kama ni modo wangu. Yaani modo wangu mimi kwa katika sanaa ni Irene Paul.
Irene. Mbona Irene Paul kama vile vi English, you know about movie, kipindi changu cha Indundi TV.
Tutajaribu, unajua
Yaani kwa sababu yule anaigiza kama mzungu vile. Kwa hiyo unaona unatamani sana uigize kama yeye.
anatamani sana kuwa kama yeye, niseme vile.
Yaani bana, katika kipindi changu chote ambacho nimeshawahi kufanya cha movie sijawahi kusikia jina la Irene Paul, lakini mara ya kwanza nakutana na mwigizaji Chance anakuambia kwamba Irene Paul anamuinspire sana, kwamba anatamani sana awe kama yeye. Ni kweli?
Yeah.
Na kwa hivi sasa umeona umeanza kufika au vipi?
Ndo ningali naanza sasa, kwa hiyo niseme kama nitafika, najua ipo siku nitafika, la siwezi nikakata tamaa.
Mimi nakuombea bana, kwa sababu unajua nyinyi mkiweza kupambana mkafanya mambo mazuri, nina imani sana kwamba sanaa ya Burundi itainuka, si ndio? Na labda kwa swali la mwisho, alafu lo swali kama vile ningeuliza swali la kizushi, kwa sababu mitambo napenda sana maswali ya kizushi, lakini kwa vile ulivyonitajia Irene Paul for first time, siwezi naweza kuongea hata English kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nisikuulize swali la kizushi, labda nikikuita katika tukikuita katika ofisi yetu ya Indundi TV, tukikuwa pale nitakuuliza maswali ya kizushi. Hivi baada ya wewe kuwa star, kwa sababu unajua mwanamke kuwa star alafu unakuwa na chaguo ya wanaume, unasema huyu mwanaume sasa tukatae kwa sababu labda anafanana sijui nani, nataka wewe mwanaume design hii. Kwa hiyo itafikia hicho kipindi au wewe utakuwa kama mlokole?
Sasa nasema nitakuwa kama mlokole, ila kuchagua wanaume
So poa.
so poa.
Yeah.
Mwanaume ni mwanaume, kikubwa tu ni thamani anayokupa basi na kukujali tu.
Yeah. Vizuri, hongera sana.
Asante.
Bana, ni Mr. T Tambo wewe bana, mimi nimemaliza bana kwa kipindi cha location, acha nimwache ndugu yangu amechoka, sijui njaa nini.
Uchovu tu tunachoka choka nini?
Na kwa hiyo mnamaliza saa ngapi hapa?
Hatujajua ila tu ndo tunamalizia malizia tu.
Yes, kama ulivyomsikia kwamba anakwambia muda punde utamaliza, lakini uchovu tayari mwili, kwa sababu unajua location kabisa. Nimeshuhudia mwenyewe nikiwa pa location, naona vile action cut, pose nini nini na nini, unakatakata muda wote, kwa hiyo vinachokesha sana. Alafu niliona kama umekasirika hivyo, kama mkasirikia director. Kwa hiyo director alikuboa au vipi?
No, nile tu mchoko nini na njaa mpaka pale unajikuta mtu umesahau nini mpaka unakasirika tu ben.
Yaani una mind director umpige hata box moja. Yaani director una pole. Kwa hiyo director mtashoot tena siku gani ili uweze kuongea na director, kwa sababu leo yuko busy?
Hiyo hatujajua, yeye mwenyewe ndo wako, labda uongee naye kwa sasa.
Okay, basi nitaongea naye hapa tukimaliza.
Haya.
Bana, nasema asante sana kwa wewe mtazamaji ambaye uliendelea kufuatilia kipindi changu cha The Location ndani ya mjengo mzima wa Indundi TV number 1 kwa kupromoti movies za Burundi, kwa kupromoti music ya Burundi na sport ya Burundi. Asikudanganye mtu, usipo subscribe channel yetu da utakuwa umepitwa na mambo mengi, alafu usipoweka ile alama ya kengele kabisa notification uzipati. Kumbe la kufanya ni aje? Subscribe, patakuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa unapata notification. Basi acha mimi nikuhage. Asante sana kwa kunifuatilia. Ni Mr Peace. Mr Peace of Mind. Asante sana mzee. Basi nashukuru, bye. Okay.